Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Agasti 7 mwaka 2018 tunayo story ambapo watu 13 wamefikishwa mahakamani hapa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ikiwemo utakatishaji fedha wa shilingi milioni 154. Akiwasomea mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Kelvin Mhina, wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka matano ambayo wameyatenda katika mikoa tofauti. Katika kosa la kwanza la kula njama ya kutenda kosa linalowakabili washtakiwa wote ambapo wanadaiwa wamelitenda kati ya Machi mwaka 2018 na Juni mwaka 2018 katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Rukwa na katika maeneo mengine ya Jamhuri ya Tanzania. Pia kosa jingine ni kusambaza taarifa za uongo kupitia mfumo wa kompyuta ambapo wanadaiwa wamelitenda Machi na Juni mwaka 2018 wakiwa Dar es Salaam na Rukwa ambapo walichapisha taarifa fupi za ujumbe, yani message, ili kujipatia kitu. Wakili Katuga amedai kosa jingine ni kusambaza ujumbe ambapo ni message kwa njia ya electronic kati ya Machi na Juni mwaka 2018 kwa nia kudanganya na kushawishi kati ya Dar es Salaam na Rukwa, walisambaza kwenda kwa watu tofauti tofauti ili kuonyesha wana mamlaka hayo. Pia katika kosa jingine la kusambaza ujumbe fupi za kielektroniki wanadaiwa walitenda Machi na Juni mwaka 2018 kati ya Dar es Salaam na Rukwa, walisambaza jumbe zisizotakiwa kwa njia ya kielektroniki. Katika kosa la mwisho wanadaiwa ni utakatishaji fedha ambapo wanadaiwa wamelitenda kati ya Machi na Juni mwaka 2018 katika maeneo ya Dar es Salaam na Rukwa. Inadaiwa kwa pamoja walijihusisha katika ufanyaji wa muamala wa zaidi ya shilingi milioni 154 ikiwa ni zao la kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, wakili Katuga amedai upelelezi haujakamilika, ambapo hakimu Mhina amesema kesi hiyo haina dhamana kwa sababu ni ya uhujumu uchumi, hivyo wataenda rumande, ambapo wameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 21 mwaka 2018. Katika kesi hiyo washtakiwa Boniface Maombe, David Luvanda, Moshi Sungura, Amos Bosco, Lule Kadenge, Geoffrey Kapangamwaka, William Turo, Regius Mauka, Collins Basham, Francis Kapalata, Kasombe Kapela, Enoki Mwandaji na Pasco Kiatu. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa stori zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com, vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.